Sasa kuungana na swala hilo ambalo tunazungumzia mchezo wa siku ya Ijumaa ambapo Young Africans watakuwa wakicheza dhidi ya Singida Big Stars. Tangu wapande daraja hawajawahi kuifunga Young Africans. Wamekutana nayo lakini wamekuwa wakichapwa kama ambavyo wengine wamekuwa wakichapwa pia na Young Africans. Kitu ambacho tunataka tukigusia hapa ni kuhusiana pia na taarifa ambayo itatoka Singida Big Stars muda si mrefu kupitia kwa afisa habari wake Hussein Masanza ambaye nipo naye hapa studio kwenye kipindi hiki cha Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo. Tunaenda kudadavulia yeye mtazamo wake kwenye mechi hiyo ukoje, na wanahakikisha wanaenda kucheza mechi hiyo wakiwa na tahadhari ipi, kwa sababu yale ambayo yalitokea Benjamin Mkapa si masuala madogo sana, ni swala kubwa. Hussein Masanza, mnaenda kujaribu kushika moto na mikono, kwa hiyo mtakuwa mnapokezana, shika huo na mrushia huyo, shika na mrushia huyo. Mtaweza vipi kucheza na timu ambayo imetoka kucheza dabi na imefanya vizuri, Stephane Aziz Ki akiwa ameng'ara sana kwenye mchezo huu, mabao matatu akiyaweka kambani?
Kwanza nikwambie nilikuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa juzi kushuhudia dabi ya Yanga na Azam.
Ulikuwepo kwenye mechi? Ulitetemeka? Yes.
No, kikubwa ilikuwa ni kwenda kushuhudia kile ambacho tunaenda kukutana nacho Ijumaa, kwa sababu mchezo wetu unaofuata tarehe 27 tunacheza dhidi ya Yanga, uwanja wao wa nyumbani.
Yeah.
Ambacho nilijifunza kwenye mechi ya juzi ya Yanga na Azam, Yanga wanafungika. Yaani mechi ilienda na magoli 3-2 ambayo yalikuwa ni vuta ni kuvute. Kwa timu yetu sasa hivi nikiangalia Singida ilivyo sasa hivi, nikiangalia uwepo wa wachezaji kama Maruf Shakei, Morris Chuku, Duke Abuya, Elvis Rupia, inanipa confidence kubwa sana kwenye mchezo wa kesho kutwa baada ya kuona kile ambacho kimefanyika juzi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na insha Allah panapo majaliwa Ijumaa kesho kutwa ni siku nzuri sana kwa Singida kuonesha kwamba yale yaliyopita, yale ya jana sio ya leo.
Ebu Hussein Masanza, usema Yanga wanafungika, sawa. Hii kauli pia tunaweza tukaitumia, ujue siku hizi kuna kabla afu baada.
Tutaweza tutaweka kwenye nini?
Tutaweka kabla na baada. Baada pale tutakuwa tunasema tunaheshimu Yanga ni timu kubwa.
Watasema mpira wa matokeo matatu.
Sawa. Hussein Masanza, kumekuwa na dhana moja kubwa ambayo sasa hivi inajijenga kuhusiana na Singida Big Stars.
Yes.
Kwanza bado ni Singida Big Stars au Singida Fountain Gate?
Hatujakamilisha bado mchakato. Nakumbuka mara ya mwisho tulikuja kuzungumza hapa viwanjani kwamba tupo kwenye mchakato wa kubadilisha.
Mpaka sasa ni mpaka sasa okay.
Kwa hiyo mpaka sasa bado.
Sawa.
Ikishakuwa tayari hata Azam pale utaona itakuwa inaandika sasa Singida Fountain Gate, yes.
Yeah, sawa. Maana hapo naona umevaa Singida Big Stars, huko umevaa Singida Fountain Gate. Wewe umesoma Cuba.
Saidi kumwita Side.
Sawa. Kuna dhana moja ambayo inajijenga hasa kwenye mchezo wenu kati ya Singida Big Stars pamoja na Young Africans. Watu wanatamani waone Singida Big Stars inaifunga Yanga. Lakini kuna zile ambazo watu wanasema bana hawa ni ndugu. Hivi kwa nini mmehusishwa na Yanga kwamba nyie mnaweza mkawa ni ndugu nao?
No, nadhani ni kwa sababu tumefungwa na Yanga msimu uliopita karibia mechi zote. Ndio maana watu wakasema nyie mna vinasaba.
Kwa nini wanaita ni marafiki? Yaani kwa nini wanaita marafiki?
No, ndio hiyo.
Vitu gani ambavyo vimejijenga?
Ujue ligi kuu ya NBC ilivyo Tanzania, timu ambayo Singida sio ya kwanza kuhusishwa na timu nyingine. Zipo timu ambao wanasema bwana Simba na fulani kwa mfano. Wale ni hivyo kwa sababu inawezekana labda ni kutokana na matokeo. Ujue matokeo ndio huwa yanatengeneza taswira.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli msimu uliopita tulifungwa na Yanga mechi karibia zote za ligi kuu. Ndio maana watu wakasema nyie bwana na Yanga kwa sababu ya kukutana na Yanga mnafungwa. Lakini no, uhalisia ni kwamba Singida ni Singida na Yanga ni Yanga. Yaani ni tofauti kabisa. Zote ni timu ambazo zinashiriki ligi kuu, zote ni timu ambazo zina malengo yake ya kupambana. Ni bahati mbaya tu msimu uliopita tulikuwa kwenye kiwango ambacho tofauti kidogo na wenzetu. Yanga msimu uliopita, watu ambao wanasahau, Yanga msimu uliopita ilishiriki mpaka kufikia hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu na hawakuipata hiyo ghafla. Walikuwa kwenye momentum takriban miaka 4 ya kujitengeneza. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ngumu sana kushindana nayo, si kwa Singida peke yake, hata kwa timu nyingine zote.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama timu tulipitia kipindi hicho kigumu msimu uliopita, na ndio maana tumefanya maboresho makubwa sana msimu huu kutengeneza timu ya ushindani ili kufuta hiyo dhana.
Ndio.
Lakini kitu ambacho watu wengi hawafahamu pia, sisi sio timu ambayo inakamia Simba na Yanga. Unajua msimu uliopita zipo timu ambazo zilikamia kushinda mechi za Simba na Yanga, timu hizi za daraja la kati.
Ndio.
Na nyingine zilifanikiwa. Kuna timu ilifanikiwa kuifunga Simba katika uwanja wake wa nyumbani, lakini hivi ninavyozungumza na wewe sasa hivi haipo kabisa ligi kuu. Ushaelewa? Singida tulikuja na approach tofauti kabisa. Tulikusanya alama zetu mapema kutoka kwa timu ambazo tulizimudu, Na tukasema hizi big matches tutacheza kwa kadri ya uwezo wetu, lakini si focus yetu kushinda mechi hizo. Kwa maana ya hatukuweka malengo ya kufunga Simba na Yanga. Unajua kuna timu zinaweka malengo ya kufunga Simba na Yanga.
Sawa.
Sisi malengo yetu yalikuwa ni kukusanya alama.
Na mpaka sasa
Tulikusanya alama na tukafika top 4, tukaenda kushiriki kimataifa. Tukafanikiwa lengo kwa 100%. Lakini msimu huu tumekuja kivingine, tutashinda mechi zote ikiwemo zile kubwa na ngumu kwa lengo la kujisafisha ili kupunguza maneno maneno kama haya, kuonekana kwamba Singida ni tawi sijui tawi la Yanga, Yanga B.
Lakini Simba tayari washachukua kombe.
Si ndio wanavyosema mtaani. Tunataka tutoke huko.
Mmekutana na Simba pale Mkwakwani. Hali haikuwa sawa kama ambavyo watu walitarajia kwamba mnaweza mkapata ushindi mbele ya Simba, lakini pale kwenye uwanja wa CCM Liti pia Singida ikawa na wakati mgumu dhidi ya Simba. Mnavyosema kwamba msimu huu mmerudi kuweza kufuta hiyo dhana ambayo inatembea vichwani mwa watu kuhusiana na hizi timu kubwa. Mmejipanga vipi wakati ambapo Young Africans wamekuja na mkakati mwingine mpya baada ya mchezo wa dabi, ni kuhakikisha kwamba nawe sasa kule kileleni kunazoeleka kwao, wanapazoea, lakini na nyie bado mnaendelea kujiweka sawa. Hamkuanza vizuri ligi lakini mkapata ushindi hivi karibuni, ambayo ushindi ambao kwa sasa unaweka vizuri, mkacheza dhidi ya Namungo mkapata ushindi ambao ulikuwa ni wa jasho na damu.
Kabisa kabisa.
Kucheza dhidi ya Yanga si mchezo rahisi, si mchezo rahisi.
Hata kidogo. Yes.
Kwa nini mmeamua sasa mnasema kwamba tunakuja kufuta huu uteja?
Ni kwa sababu tunafahamu kile ambacho kinazungumzwa mitaani na kama timu haituweki katika nafasi nzuri. Kuna watu ambao wanatuunga mkono. Maneno yakisemwa semwa hata kama ni ya uongo, yakirudiwa rudiwa mara nyingi huwa yanaaminika. Kwa hiyo tunataka tuifute hiyo dhana kwa sababu si ya kweli, na kama timu dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunajenga imani kwa mashabiki wengi ili kupata kuungwa mkono. Kwa hiyo tunafahamu haitakuwa mechi rahisi kucheza na Yanga hasa katika uwanja wao wa nyumbani Benjamin Mkapa, lakini kama timu tuna confidence kulingana na uwezo wa kikosi chetu. Kaka, ukiangalia timu ya Singida sasa hivi imejitosheleza katika maeneo mengi sana. Kikosi ambacho kilicheza na Yanga msimu uliopita, ukitazama na kikosi kinachocheza sasa hivi, quality ni tofauti kabisa. Tunao wachezaji ambao wameshiriki michuano bora kabisa barani Afrika, klabu bingwa kwa timu zao za zamani, wakina Maruf Shakei.
Kacheza vita
Tunao wachezaji ambao ni top scorers kwa Kenya, kwa mfano kama Elvis Rupia.
Elvis.
Chapo.
Tunayo wachezaji ambao wanaamua matokeo dakika yoyote, wakina Duke Abuya na wengineo. Bruno naye amerudi kwenye form. Kwa confidence ambayo tuko nayo sasa hivi kama team ni kutokana na wachezaji ambao tuko nao hivi sasa. Hatusemi wachezaji wa msimu uliopita hawakuwa na uwezo huo, lakini quality imeongezeka. Tumeboresha kikosi chetu na hivi sasa tunaingia uwanjani tukiwa na confidence zote. Nasema vizuri hapa, mwanzoni hatukuanza vizuri kutokana na sababu kadha wa kadha. Mnafahamu tulikuwa kidogo tuna mvutano na benchi letu la ufundi, mara kocha kaondoka, mara kocha kafanya hivi.
Yeah.
Lakini sasa hivi utulivu umepatikana, na ndio maana ukitazama sasa hivi tunavyoenda, mechi ya mwisho ambayo tumecheza dhidi ya Namungo tumeshinda magoli mengi, goli 3 NBC katika NBC, ligi kuu ya NBC. Unacheza na mpinzani katika uwanja wa ugenini, yani nyumbani kwa mpinzani wako, unachukua goli 3, alama 3, si kazi rahisi sana. Kwa ni kama tumejitafuta, tumejipata na tuko vizuri. Tunautazamia mchezo wa Ijumaa kama ni mchezo wa kufuta lawama, ni mchezo wa kujisahihisha pale ambapo pengine tuliteleza msimu uliopita, lakini tunawaheshimu sana Yanga. Yanga ni timu nzuri sana hasa inapokuwa katika uwanja wa nyumbani, lakini tutapambana kufa na kupona kuhakikisha tunapata matokeo mazuri na kuwafurahisha mashabiki na kufuta uteja.
Umesema Yanga inafungika. Wakati umeingia kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Azam uwanja wa Taifa, miongoni mwa vitu ambavyo uligundua katika mchezo ule baada ya dakika 90 ni kwamba Yanga inafungika. Ni rahisi kivipi kuifunga Yanga, jinsi ambavyo ulishuhudia Yanga inavyocheza, mbinu za kocha Miguel Gamondi na mbinu za kocha Mbrazil ambaye imemtambulisha hivi karibuni kwenye kikosi? Na kwanza pia utaniambia baada ya kufika kwenye kikosi ametathmini vipi wachezaji ambao wapo na matumizi ya wachezaji unaona vipi kwa kocha ambaye sasa hivi anachukua jukumu hilo la kunoa kikosi cha Singida Big Stars. Yanga wanafungika vipi kirahisi ambavyo unadai?
Sio kirahisi lakini wanafungika.
Yanga wanafungika, yes. Yanga wanafungika.
Yes, sio kirahisi lakini wanafungika. Hiyo inadhihirishwa na matokeo ambayo yalipatikana katika mchezo wao wa mwisho. Wamecheza juzi na Azam FC, umeona Azam walitangulia mpaka goli 2-1, lakini baadaye Yanga wakaja wakasahihisha makosa wakapata ushindi. Timu kuruhusu tu magoli katika uwanja wa nyumbani inaonyesha kabisa kuna namna ambayo timu inaweza, pinzani inaweza ikafika katika eneo hatari la mpinzani. Kwa hiyo tunaamini inafungika kutokana na aina ya wachezaji wetu. Kitu kimoja ambacho watu hawafahamu,
Inaweza ikafungika 1-4, imepigwa 4, 1-5.
Subiri, subiri, kitu ambacho watu wengi hawafahamu. No, juzi ilikuwa chupu chupu, unajua. Taulo ilikuwa linadondoka pale.
Kaula dondoka ukweni.
Ukimsikiliza afisa habari wa klabu ya Yanga, nilikuwa nafuatilia mahojiano yake jana.
Yeye mwenyewe anakiri kwamba sasa hivi mechi yao ambayo inaweza ikawa ni ngumu sana msimu huu wa ligi kuu ya NBC, inaweza ikawa ni dhidi ya Singida kutokana na quality ya wachezaji. Lakini kitu ambacho nataka nikiseme watu hawakifahamu kwenye timu ya Singida, msimu uliopita hatukuwa na mtu maalum wa kusoma mpinzani. Yaani unajua hizi timu sasa hivi zinakuwa
Mechi analyst.
match analyst. Sasa hivi katika timu yetu tumeongeza watu wawili ambao wanasoma mpinzani, wanasoma mchezo lakini pia wanamsoma mpinzani kwa kufuatilia kupitia video, yes, na kufanya analysis.
Ambao ni kupitia video, sio?
Kwa hiyo tunao hawa watu sasa hivi kwenye timu yetu. Tunao hawa watu kwenye timu yetu na wanaifanya kazi kubwa sana. Wameanza kufanya hivyo kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu. Umeona tumepata matokeo alama 3 ugenini Manungu pale.
Ile ya Manungu pale. Hivi Massanza, nikuulize swali. Ku expose analyst kwa Afrika wengine huwa na expose, wengine expose. Nyinyi hamna shida naye kitu.
No, haina shida as long as hatumtaji ni nani, haina shida. Lakini yupo.
Ni wazawa, ni wageni.
No, ni mgeni. Ni raia wa kigeni, yes.
Wageni, okay.
Wote wawili.
Wazao ngaza.
Simu zingeanza kuita. Ni raia wa kigeni professional kabisa na wana yes, amekuja na mwalimu huyu.
Okay. Amekuja na mwalimu huyu? Okay.
Mmoja alikuja na mwalimu yule ambaye alikula nyoya, lakini kuna mwingine ambaye amekuja na mwalimu huyu.
Kwa hiyo
So tuna hiyo confidence kwamba angalau tuna watu sahihi kwenye benchi la ufundi na ndio mbinu ambazo pengine tulizidiwa na wenzetu. Hizi klabu kubwa hizi tayari zina hawa watu wa kusoma mapema sana, muda mrefu sana.
analyst wazuri.
Hao pengine unasema kama hivyo wanawaficha ficha watu hawajui.
Aje kutangaza wazi.
Hawajawahi kuwa expose, yes. Lakini sisi tunasema tunao na ndio hawa ambao wanatusaidia sasa hivi.
Na muogopi.
Hatuogopi. Na juzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa nilikuwa nao pale wote wawili.
Alikuwepo.
Kwa tulienda kusoma mchezo, tulienda kutazama, lakini pia nafikiri walienda kikazi zaidi kuangalia madhaifu ya mpinzani wetu na kwenda kujipanga. Tunatazamia mchezo utakuwa mzuri, utakuwa mchezo wa ushindani. Sisemi tutawafunga Yanga kirahisi, lakini tutapambana mpaka mwisho kisha tunapata matokeo. Hiyo confidence tunayo hivi sasa.
Na wewe usemi mtafungwa kirahisi pia, si ndio?
Yeah?
Umesema hausemi utawafunga Yanga kirahisi, lakini pia Singida na nyie mtafungwa kirahisi. Yaani kwa mbinde
Hatuwezi kwenda kwenye mechi na matarajio ya kufungwa. Tunaenda kwenye mechi na matarajio ya kupata ushindi.
ya kupata ushindi.
Kufungwa ikitokea ni bahati mbaya, sababu za kifootball, lakini sisi tunaenda na confidence ya kwenda kupata matokeo.
Sawa. Hivi karibuni mmetangaza kocha mkuu ambaye ni Brazil. Kwanza nataka tuzungumzie swala la Ernst Middendorp. Majuzi tulizungumza hapa nikahitaji siku moja tukutane tuzungumze na bila shaka tuko viwanjani. Kwa nini hamkutoa taarifa rasmi ya kuachana na Ernst Middendorp?
Kwa sababu sisi hatukuwa kwenye upande wa kuvunja mkataba na kocha wetu. Labda niliweke sawa. Kilichotokea kati yetu na kocha Ernest, kwa bahati mbaya sana, tulikuwa na matarajio makubwa sana. Ni kocha mzuri sana. Kwanza tuseme wazi, miongoni mwa makocha bora sana ambao pengine wangeibariki ligi kuu ya NBC ni kocha Ernest Middendorp.
Sawa.
Profile yake, skills yuko vizuri sana. Nadhani kulikuwa kuna hali ya kutokuelewana mitazamo. Singida kila tunapo, ndio nataka niiweke wazi tena, leo ni exclusive kupitia Viwanjani.
Ambayo wanasema kwa sawa.
Singida huwa tuna utaratibu wetu na nadhani vilabu vingi vinafanya hivyo, lakini sisi tuna utaratibu wa kufanya tathmini kwenye kila mechi. Yaani hata tukicheza tukashinda goli nyingi.
Ndio.
Juzi tumecheza na Namungo, tumepata ushindi mzuri sana ugenini.
Sawa.
Lakini bado baada ya mechi timu ilikaa kikao kwa ajili ya kufanya tathmini.
Ndio.
Tulifanikiwa wapi? Wapi ambapo tukufanya vizuri, tunaendaje huko mbele?
Uongozi na timu nzima ama?
Ni kabisa kabisa ni management na technical bench.
Okay.
Ndio.
Ni jambo ambalo limekuwa likifanyika hata msimu uliopita na ndio maana likatufikisha hapa tulipofika. Kwa hiyo ni kama utamaduni ambao uko ndani ya timu, wala sio kitu kigeni. Sasa inavyoonekana ni utamaduni ambao kwa kocha wetu aliyekuwa kocha wetu, kocha Ernest, pengine ulikuwa ni utamaduni mgeni kwake. Na ndio maana akawa kama ameshangazwa na utamaduni huo. Yeye alihisi kama anahojiwa au anapangiwa kikosi.
Sawa.
Lakini ilikuwa ni katika hali ya kawaida. Tumecheza na Future hapa, mpinzani mgumu sana, ilikuwa ni michuano ya kimataifa. Tukapata ushindi
Bao 1-0.
Goli 1-0.
bao 1-0 hapa, ambao mechi ambayo tulitabiriwa tutafungwa magoli mengi sana kwa sababu Waarabu na vitu kama hivyo. Tukapata ushindi. Ni celebration hiyo, ni mafanikio makubwa sana kupata ushindi hapa. Kwa hiyo kikao kilikuwa kwanza ni cha kupongezana, lakini pia ni cha kufanya tathmini, tunaendaje mbele. Sasa nadhani yeye alipokea tofauti kwa bahati mbaya, na tunasikitika sana kuona kwamba hakujipa hata muda wa kusubiri kidogo na kuweka vitu sawa, akawa amereact juu kwa juu na akaondoka. Hatuwezi kuelewa kwa nini alifanya hivyo, lakini tumesikitika sana, na sisi tuliamua kukaa kimya kwa sababu hatukuvunja mkataba na kocha.
Okay.
Lakini baada ya yeye kuondoka na kuanza kuzungumza huko mitandaoni na wapi, tulikuwa tunashangaa kitu gani kinaendelea. Ila baada ya kukaa chini na kutulia, nadhani aligundua amekosea, akatuandikia, akauandikia uongozi wa Singida kwamba kwa bahati mbaya yametokea yalotokea, hatuwezi kuyarudisha nyuma, lakini mimi naomba tulipofika hapa tuachane kwa nia njema. Tukakubaliana naye baada ya kuzungumza na Yes, tukawa tumeachana kwa staili hiyo, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sasa kurudi tena nyuma na kuanza tena kurekebisha, kati tayari alishazungumza mambo mengi sana. So aliamua kuondoka na sisi tukabariki. Kikubwa ni kwamba hatukuvunja mkataba na yeye aliamua kuondoka, na ndio maana hakuwezi kukuta kuna madai na kesi za namna hiyo.
Sasa
Lakini kikubwa tumepata experience pia ya kujifunza, kwa sababu inawezekana utamaduni wetu na utamaduni wa watu wengine unatofautiana.
Ukawa uko tofauti.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaenda navyo kwa umakini next time ili visilete migogoro ya namna hiyo.
Wakati anaondoka tunajua mwanaume akiondoka, mwanaume anaondoka kwa shari sana. Kuna kitu ambacho kilitokea. Yaani ile siku anaondoka, nini kilitokea? Yaani sasa mmeamua kuzungumza naye. Kwanza kikao kilimalizika ama hakikumalizika?
Mimi sikuwepo kikaoni, lakini nachofahamu
Mkorofi sana.
Uliambiwaje?
Bwana sina sikia wewe ndo uliuliza swali la Gadiel Michael tuliambiwa.
Kwamba kwa nini amecheza midfield?
Kwa nini amecheza midfield? Si ndo alisema Masanza?
No. Awe sasa yanakuwa ni mambo ya ndani ya kikao, ya
Hakikumalizika kikao.
Ah, okay.
kitaasisi, siwezi kuyazungumza sana, ni mambo ya kitaasisi ya, lakini kwa bahati mbaya, yani hayo yaliyotokea ni kutokana na ule utamaduni ambao sisi tuko nao kama timu na hatutauacha.
I just joking too.
Hamtauacha.
Huo ni utamaduni ambao upo ndani ya timu yetu na unatusaidia.
Ni culture yenu wenyewe.
Kila taasisi ina utaratibu wake. Inawezekana hata hapa Azam TV pengine huwa mna vikao vya tathmini kwamba tunaendaje, tumefanikiwa wapi, wapi tumeteleza.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo sisi sio utamaduni ambao tutauacha kwa sababu eti kocha aliondoka kwa hasira.
Huyu kocha mpya ashatambulishwa huo utaratibu, ameuridhia?
Yes, anafahamu kinachoendelea na yuko very happy. Na ndo tofauti ambayo sisi tumeiona. Uzuri tumefanya kazi na makocha tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti. Tumefanya kazi na kocha wetu Hans msimu mzima ambaye ametufikisha katika mafanikio makubwa. Ni utamaduni ambao anaufahamu na alikuwa yuko very okay. Yeye anatokea Uholanzi. Tumefanya kazi na kocha Ernest ambaye ndo huyo ametokea Ujerumani, nadhani utaratibu mgeni sana kwa Ujerumani.
Yeah.
Sasa hivi tuko na Brazil ambaye anatokea kule Brazil, kocha wetu Ricardo Ferreira anafahamu na yuko happy. Uzuri wa makocha wanatofautiana kulingana na walikotoka na uzoefu wao. Kwa hatuwezi kulaumu, inawezekana uzoefu mpya kwake, lakini sio kama anapangiwa kikosi.
Okay, makocha wanatofautiana hasira pia.
Ni tathmini ya kawaida kabisa.
Sasa sasa turudi kwenye mchezo wa dhidi ya Young Africans.
Yeah, of course.
Mchezo ambao Stephane Aziz Ki aliweza kupata hat-trick kwenye game ya dhidi ya Azam FC. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wamekuwa bora katika viwango vyao. Ukimzungumzia Stephane Aziz Ki, unadhani ni mmoja kati ya wachezaji ambao mtakuwa na tahadhari naye kubwa sana, ama ni kila mchezaji wa Yanga ambaye ataingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa itabidi mfanye kazi ya ziada kuweza kumchunga asiweze kuleta madhara? Kwa sababu tunakumbuka Yusuf Dabo mpaka alionyesha kwa ishara, oya, yule mwenye bridge ndo hatari. Nyie ili mshalichukua.
Benchi letu la ufundi linafanya tathmini ya ujumla ya timu ambazo tunacheza nazo. Kwa hiyo kwa mechi kama ya Yanga nadhani watakuwa wanafahamu ni wachezaji gani ambao ni wa kuangalia kwa ukaribu zaidi, ni wachezaji gani wa kucheza nao kwa tahadhari, mipango gani tuende nayo ili kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo kuanza kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja itakuwa si sawa sana, kwa sababu mimi naliamini benchi letu la ufundi.
Hauwezi kumpongeza kama fair play, hauwezi kupongeza kile ambacho alikifanya.
Lakini no, of course mchezaji kama Aziz Ki ni kiungo bora sana, ni kiungo mzuri sana na sisi tumecheza naye msimu uliopita tunamfahamu. Ni mtu ambaye kwanza ana magoli ya ajabu. Yaani anaweza akapiga goli, akapiga shuti, ukaona kama ni halina madhara lakini likaleta madhara. Kwa hiyo ni mchezaji wa kucheza naye kwa tahadhari, hasa magolikipa wetu nadhani wanafahamu kwa sababu ameshapitia hiyo experience. Lakini Beno Kakolanya, ndugu yangu, Beno Kakolanya ni golikipa ambaye yupo AFCON sasa hivi. Ameshakutana na hivi vitu vingi.
Hussein wewe.
No, nasema ukweli, kama
Usinene ukamara.
Hussein Masanza.
atapangwa kwenye mechi ya Ijumaa, no, experience inasaidia sana.
Hussein Masanza wewe.
Sawa.
Sawa.
Na ndio sababu ya Singida kuchukua wachezaji ambao wana experience.
Experienced players yani.
Yes, kwa sababu hizo pia.
Sawa.
Kwa kama Beno atapata nafasi ya kucheza katika mechi ya Ijumaa, hatutakuwa na mashaka.
Kwa nini Beno?
Ana experience kubwa zaidi na ndio golikipa wetu namba 1 katika timu yetu. Na ndio golikipa katika timu ya taifa ya Taifa Stars. Ameshakutana na michomo mingi kama hiyo. Lakini tunampongeza Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji mzuri. Ila nikimwangalia Aziz Ki, nikija kumwangalia na mchezaji wetu kama Morris Chuku ambaye ni anacheza nafasi ya kiungo pia. Morris Chuku ni mtu wa namna hiyo. Yaani ufungaji wake ni wa hivyo hivyo.
Au
Anatokea katikati,
Au Shake.
Shakei.
anasogea, anashambulia. Maruf Shakei hali kadhalika. Ni mchezaji ambaye si lazima aingie kwenye box ili ashinde. Anaweza kafunga hata kutokea nje ya box akapiga mbali.
Akapigia mbali.
Kwa hiyo tayari tuna ushindano wa namna hiyo. Itakuwa ni game nzuri sana kushuhudia. Mimi natamani mashabiki wote ambao wataweza kupata muda kutazama mechi hii kufika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa, lakini kwa ambao wataangalia kupitia Azam TV walipie vifurushi vyao mapema waweze kukaa kwenye runinga zao siku hiyo saa 12:15 mchezo unaanza hapo, washuhudie bato kali kati ya wachezaji hawa ambao tunawataja. Unaweza ukashangaa siku ya Aziz Ki hata asionekane, kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji wa maji kupwa maji kujaa. Yaani leo anaweza akakupa mchezo game nzuri sana, Alafu kesho ukashangaa ana flop.
Haya. Okay.
Ni mchezaji wa namna hiyo.
Azizi unasikia?
Hana hiyo consistency.
Aziz Ki.
Ni ukweli, hana hiyo consistency.
Azizi anakusikia.
Kwa hiyo
Aziz Ki. Mtafute Ally Kamwe muulize maji kupwa maji kujaa ni kitu gani? Ama Ally Kamwe unaweza kumwambia Aziz Ki maji kupwa maji kujaa. Kuna wakati maji yanasogea ndani, yanaruhusu hata watu waende wakapige pige, yani wakapige pige misele ndani ya bahari, alafu baadaye maji yanarudi jioni.
kulikuwa na Aziz Ki Day, ilifanyika ni kitu gani? Aziz Ki aliandaliwa siku maalum kabisa kabisa. Watu wakaenda na ufunguo, wakaenda na vinjunga, si ndio?
Hussein umeingia kwenye mtego.
No, kabisa, no, kabisa. Sio kama namdharau, nasema ni mchezaji wa namna hiyo, ni mchezaji mzuri, lakini si mchezaji mzuri kwenye kila mechi.
Amefanya uchambuzi.
Hapa nafanya kama mimi kama mchambuzi hapa, mchambuzi Massanza. Si kila mechi, si kila mechi atakupa same quality. Kwa hiyo tunamheshimu, hatumdharau, tunamheshimu sana, lakini tuna confidence kubwa kwamba tunaenda kufanya vizuri hata akiwepo uwanjani.
Haya ni matokeo ambayo Singida Big Stars iliyapata mbele ya Young Africans msimu uliopita. Tutazame haya matokeo alafu utajua kile ambacho anakizungumza Hussein Massanza kwamba amechoka kuhusishwa na tawi, kwamba wenyewe ni tawi B ama ni Yanga B. Wamechoka sasa. Kile kilichotokea hapo juu ni mabao 4-1, Young Africans ikiwafunga Singida Big Stars, lakini mchezo mwingine uliofuata Yanga iliweza kuwafunga nyumbani, ilikuwa ni 2-0, lakini mchezo huo wa chini huu ndio ule mchezo ambao Fiston Kalala Mayele aliweza kuwalaza na viatu kwenye uwanja wa nyumbani, mchezo wa ASFC Azam Sports Federation Cup. Hiyo ni michezo mitatu. Sasa huu ni mchezo wa nne ambao wanaenda kucheza. Sawa.
Hapo hapo kwenye hii takwimu hii, ukiangalia kwa umakini ni kama inashuka. Zilianza 4, kaja
2.
1 2 1.
2, kaja 1. Kwa hiyo tunaenda kwenye 0.
Kwa hiyo kesho kutwa bila bila.
Kwa hiyo
Tunaenda kwenye 0, alafu tunaenda. Lakini takwimu zimehusisha ligi kuu ya NBC na Azam Sports Federation Cup, zikasahau Mapinduzi Cup.
na ASFC Sports Federation Cup.
Na hii ndio tatizo langu kubwa na watu wengi. Mapinduzi Cup tulimtoa Yanga hatua ya nusu finali, ni robo finali.
Ilikuwa ni robo finali, nusu finali mkamtoa Azam FC.
Tukacheza Azam tukamtoa. Hii kwa nini inasahaulika, haiwekwi kwenye kumbukumbu? Tulicheza na Yanga kwenye hatua ya robo finali kombe la Mapinduzi Cup kule, kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, tukamtoa kwenye mashindano. Kwa nini haisemwi hiyo?
Mkamfunga. Mlimfunga.
Kwa nini haisemwi?
Okay.
Da.
Baadaye jamaa edit yake.
Wakati ule mnaifunga Young Africans pia, pengine ndo wakati ambapo vikosi vilikuwa vinajaribiwa. Unajua Januari ni miongoni
Ataki sasa hilo Massanza yeye.
mwa season ambazo
Muhimu ni kwamba alifunga.
Alikuja Yanga uwanjani pale.
Yeye iwekwe pale.
aliyekuja ni Yanga.
Yanga. Sisi hatuwezi kukaa tunapanga vikosi vya Yanga acheze nani acheze nani.
Sawa.
Yanga ndo alikuja uwanjani ikacheza na Singida tukaitoa kwenye hatua ya robo finali.
Na Yanga mnayotaka ni hii ambayo imekamilika yote.
Yanga yoyote, yani as long as ni Yanga, ije Yanga.
Ije.
Kwa sababu hatuwezi kusema eti oh kilijaribiwa. Sio tulikuwa tunajaribu wengi tu. Hawa wakina France Kazadi ndo kwanza walikuwa wanaingia kipindi hicho.
Wakina France Kazadi alikuwa kwenye majaribio.
Walikuwa kwenye majaribio. Kwa hiyo ni Yanga ndo ilicheza tukaifunga tukaitoa kwenye hatua ya robo finali.
Timu imefikia wapi?
Muiweke hiyo katika hizo record.
Timu imefikia wapi na maandalizi ya mchezo huu yakoje?
Yes, tumekuja Dar es Salaam na tukitokea kule Ruangwa ambako tunasikitika sana aliyekuwa kocha wa timu ya Namungo FC, ndugu yetu
Mlimfanyia roho mbaya.
Cedric Kaze. Kwa hiyo mmemfukuza
Kaze alikuwa ni amesimama alikuwa amesimama njia panda. Sisi tulikuwa tunataka tusonge mbele, yeye ndo alikuwa kizuizi chetu.
Haelewi.
Unajua hatukuwa na matokeo mazuri sana katika mechi za awali.
Yeah.
Kwa hiyo mechi ya Namungo ilikuwa ni sehemu ya kujirekebisha na kuweka vitu sawa na kuonesha kwamba tumerudi kazini, ili angalau hata msimamo wa ligi upendeze. Msimamo wa ligi ulikuwa umekaa hivi. Shakaraba. Yaani hata ukiutazama hivi unaumiza macho.
Yaani watu walikuwa wamekaa kwenye nafasi za watu.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tupate matokeo kwenye mechi zote ambazo tunacheza, na miongoni mwa mechi hizo ilikuwa ni mechi dhidi ya Namungo. Sisi hatulienda kwenye kucheza ile mechi, hatukuwa tunajua kwamba ndio mechi ambayo Kaze amepewa mechi ya mwisho kumjaribu kwamba kama atapata matokeo atasonga mbele, ataendelea kuifundisha timu.
Oh.
Hatukujua hilo. Sisi tulienda na dhamira ya kupata ushindi, ila baada ya matokeo sasa ndo tukashangaa taarifa zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kwamba Singida imeharibu kibarua cha Cedric Kaze.
Cha Cedric.
Kwa hiyo tulitoka kule tumekuja Dar es Salaam kuweka kambi maalum kwa sababu mchezo wetu unaofuata ligi kuu ya NBC tunacheza dhidi ya klabu ya Yanga siku ya Ijumaa tarehe 27.
na mnatarajia kukiharibu pia kibarua cha Gamondi.
Tumekuja mapema. Kwani amepewa na yeye hiyo nini?
Yani inaweza ikatokea bwana. Yaani nyinyi inaweza kama mwanzo, bwana kaanzia Singida.
Unaweza kuwa ni mwanzo.
Malengo yetu ni kupata alama tatu katika mechi hiyo, na yatakayotokea baada ya hayo sio shughuli yetu, watajuana wenyewe. Kazi yetu sisi ni kupata alama tatu.
Kwa tumekuja kuweka kambi hapa Dar es Salaam na maandalizi yameanza. Hivi ninavyozungumza tayari maandalizi yameanza. Walimu wetu wana confidence kubwa sana mpaka wanatushangaza. Wana confidence ya kupata matokeo kwenye mechi hii. Wanasema yes, Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo ina mashabiki wengi, timu ambayo iko nyumbani, lakini tuna quality kubwa sana kwenye kikosi chetu. Wakiangalia wachezaji wetu namna ambavyo wanafanya majaribio, wanaona kabisa ni wachezaji ambao wanaweza kutupatia matokeo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo tunajiandaa na tunaendelea kujiandaa, na ndugu zangu, insha Allah, panapo majaliwa, baada ya matokeo ya mchezo wa Ijumaa, mambo yakienda vizuri, nitatamani kurudi tena hapa
Yakienda vizuri.
Mpaka aende vizuri.
tuzungumze vizuri.
Wewe kaa.
Yakienda vibaya tunaondoka usiku huo huo.
Wewe njoo. Wewe kurudi urudi hapa.
Yakienda vibaya hatulali, tunaondoka usiku huo huo.
Jamaa ananyoka.
Lakini yakienda vizuri,
Bado mtabaki da.
Mkishinda mnabaki da.
hata timu kama itaondoka mimi nabaki na kazi kidogo ya kufanya.
Sasa hebu tuzungumzie kwenye masuala ya bonus. Tumekuwa tukiona timu hizi zikicheza na timu hizi kubwa, mnaahidiwa bonus, wachezaji wanaahidiwa bonus kwamba ukifanya kitu fulani, ukimpiga fulani tutakupatia kitu fulani. Ni kitu gani ambacho wachezaji wa Singida Big Stars mpaka sasa hivi wameahidiwa? Japo hivi karibuni niliona mmeingia udhamini wa kumpata mdhamini ambaye atakuwa anasimamia tuzo ya mchezaji bora kila mwezi.
Mchezaji bora Kila mwezi, yes.
Bonus ikoje? Naweza nikajikuta hata mimi pia nawekeza nguvu za kushangilia ili tupate hiyo hela.
No, kwanza niseme sisi timu yetu imekuwa na utaratibu wa kutoa bonus kwenye kila mechi. Ni sera kabisa ambayo ipo kwenye timu yetu. Kila mechi ambayo tunapata matokeo ya ushindi na matokeo ya sare, kunakuwaga na bonus kwa ajili ya kuhamasisha wachezaji.
Sasa kuna ushindi dhidi ya Yanga
Kwa hiyo kwa mechi maalum, labda bonus maalum, yes, mchezo huu pia una bonus yake ya kipekee ambao ni maalum tofauti na bonus nyingine.
ambayo ni maalum.
Lengo ni kuhakikisha wachezaji wanapata motisha ya kupambana. Bahati mbaya sana, bonus zikiwa zinatangazwa sana zinatengeneza pressure kubwa sana ndani ya timu. Umeona kuna timu juzi iliahidiwa bonus ya milioni 500. Zile taarifa sijazithibitisha kama ni za kweli, lakini pressure ilikuwa kubwa sana, pengine kuliko hata isingetangazwa, labda wangekuwa wana utulivu wakacheza mpira vizuri. Na sisi wachezaji wetu, motisha ya kwanza kwenye mechi ya Ijumaa si pesa.
Sio pesa.
Ni mechi yenyewe, ukubwa wa mechi yenyewe, platform ile ya kucheza Benjamin Mkapa, mechi ambayo itafuatiliwa na mamilioni ya Watanzania na wasio wa Tanzania. Ni motisha kubwa sana kwa wachezaji wetu. Morris Chuku hajawahi kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kuonesha alichonacho. Maruf Shakei, ubora huu mnauona Maruf Shakei ni huko Manungu, anacheza katika viwanja vya huko wapi na wapi, hajawahi kucheza katika pitch ambayo imefanyiwa marekebisho juzi kwa ajili ya michuano mikubwa barani Afrika ya African Football League.
Akiwa na Singida Big Stars.
Hajawahi kucheza kuifeel ile pitch. Alizoea kucheza huko Nigeria kwa sababu ametokea Nigeria, na yule ambaye maarufu ametokea Togo, wamezoea kucheza kwenye viwanja vya Togo vikubwa vya namna hiyo.
Sawa.
Safari hii wanakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao hauna mapungufu yoyote ya kusema labda kuna kibonde kidogo kimenuka kimesimama, mpira umepiga umeenda hivi badala ya kwenda hivi. Yaani akielekeza huku umeenda huku. Kwa hiyo tutarajie kuona mchezo mzuri sana. Quality ile ya Maruf Shakei itaonekana zaidi katika mchezo huo. Lakini Elvis Rupia ambaye ametokea Kenya, ameshiriki michuano ya kimataifa pia kupitia timu yake ya taifa ya polisi, naye amezoea kucheza kwenye viwanja vikubwa kama vya Benjamin Mkapa. Safari hii anacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa wenyewe original, ambao ukiwa umependeza namna ile. Ndugu zangu, ni mechi nzuri sana kushuhudia, ni mechi ambayo pengine tutakuja kuzungumza mengine baada ya mechi hapa inshallah.
Sawa. Sawa. Tutakuja kuzungumza mengine.
Pengine.
Sawa.
Sasa amesema ni pengine anaweza akarudi
Pengine sasa usipo ukiondoka
Yaani unajua anaongea kwa nani eh? Kaweka mitego sana katika maongezi yake, namsikiliza.
ukiondoka usiku sisi tutakupigia kupitia WhatsApp call.
Sawa, hamna shida.
ile pale.
Tujue. Sasa hii mechi dhidi ya Yanga ujue kwa ni 1-1.
Lakini wakatoka kwenye mashindano.
Kwa hiyo pale unataka tufanyeje pale?
Kikanuni wakatoka kwenye mashindano.
Tuweke out yani.
Kanuni zipo, again pale Yanga out.
Hiyo dakika 90 mechi ya Mapinduzi ilikuwa ni moja, yes, ilikuwa ni 1-1.
Huyu ametisha sana mtu wa takwimu sasa. Hapo sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukaona hapo jinsi ambavyo mna struggle sana pia kupata matokeo kwa Young Africans katika michezo hiyo.
Sasa umeona nilichokuwa nakisema mwanzo, vitu vinaenda vinashuka. Yaani takwimu zinaenda zinashuka. Zilianzia juu 4 2 1, sasa 1 1, Ijumaa 2 1 3 1, huku huku 3 huku 1, hivyo.
6.
Yes, kwa hiyo vitu vinaenda vinabadilika.
Basi
Ni takwimu nzuri sana kwa upande wetu kwa sababu inatuonyesha kwamba tunafanya vizuri zaidi.
Nakuwa
ya basi sawa, timu zote zimetoka kucheza katika michezo mikubwa, kwa maana nyie mmetoka kucheza dhidi ya Namungo, sio timu ya daraja la chini, ni timu ambayo ni daraja la kati na ina wachezaji wazuri. Kwa maana hiyo ile ladha ambayo mlipata kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa pale Ruangwa, pengine mkihamishia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio maana unasema kwamba utakuwa ni mchezo ambao una ladha nzuri. Ni mchezo ambao tutashuhudia dabi kati ya Brazil pamoja na Argentina.
Kabisa kabisa.
Huku tutamuona Miguel Gamondi, huku tutamuona Marco
Ricardo Ferreira.
Ricardo Ferreira.
Ricardo Ferreira, jinsi ambavyo atapambana na jeshi lake la walimalizeti kuhakikisha kwamba wanampaka mwananchi mafuta, anashindwa kuelewa chochote.
Kwa hiyo kila kitu kitakuwa vizuri.
Kila kitu kitakuwa vizuri.
Sawa.
Ingekuwa ni mechi ya ugenini hii, ningeambia watu waje na mwiko na sufuria.
Kwa ajili ya nini?
Chochote ambacho unapenda kuzungumza na wana Singida.
Mafuta si yapo Singida. Wana Singida ambao wako Dar es Salaam, au nianze nao kabisa. Sisi mechi ya kukosa kwenda kuishuhudia. Tunawatarajia sana kuja uwanjani kwa wingi kutusupport na tutaiona nguvu yao wakija pale. Tunafahamu uwanja wa Benjamin Mkapa utajaza mashabiki wa timu ya Yanga kutokana na mechi yenyewe iko nyumbani, lakini wana Singida wasikae kinyonge, waje washuhudie mechi hii nzuri. Tunawakaribisha sana. Uwepo wao utaongeza nguvu kwa wachezaji wetu, wakiona kuna kakundi ka watu kako pale kana wasupport, itakuwa ni jambo zuri sana. Lakini ukiondoa wana Singida, kuna mashabiki ambao watatamani Yanga ifungwe katika mechi ya Ijumaa.
Friends of Singida Big Stars.
Au Friends of Singida pia tunawakaribisha waje kwa wingi, na najua hawa pia ndo watakuja kwa wingi kweli kweli.
Na watashangilia kweli kweli hao.
Na watashangilia kweli kweli. Tunawakaribisha sana, tuende tukatengeneze nguvu kubwa sana nje ya uwanja katika majukwaa yale, kwa sababu hii ni mechi kubwa, ni miongoni mwa mechi kubwa sana ambazo zinatazamiwa siku ya Ijumaa. Hakutakuwa na mechi nyingine kubwa siku ya Ijumaa ambayo Azam TV wataionyesha, ni Singida na Yanga. Kwa hiyo shauku kubwa tayari imeshatengenezwa, na hapa tumeanzia hapa Azam nyumbani. Tukitoka hapa hamasa zitaendelea, japo tuko ugenini lakini hatuwezi kukaa kinyonge, lazima tutengeneze hamasa kwa ajili ya watu wetu. Tunajua hawatatuangusha, Friends of Singida watakuja kwa wingi uwanjani kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Sasa hebu tuzungumzie kwenye Friends of Singida. Friends of Singida jana walikuwa Cairo. Ndugu zenu pia walikuwa Cairo. Na wewe umetoka Cairo hivi karibuni.
Au ushawajua kumbe?
Sasa wanajulikana. Wanajulikana. Friends of Singida na Friends wanajulikana.
Anti Yanga.
Ukicheza na Yanga, Friends of Singida watakuwa upande wako. Ukicheza na Simba, Friends of Yanga watakuwa upande wako.
Simba Friends of Singida atakuwa
Watakuwa hapo. Juzi umetoka Misri na kucheza dhidi ya Future. Wakati Simba inaenda Misri, ulivyotoka Misri, kitu gani ambacho ulikuwa umekiona katika taifa lile hasa kwenye masuala ya soka? Simba inaenda kwenye mechi ya mtoano kama ambavyo na nyie mlikuwa mmeenda kwenye mechi ya maamuzi.
Misri tumepata experience nzuri sana kule Misri na tumejifunza kwamba mechi za kimataifa unapoenda ugenini lazima uchukue tahadhari zote, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika kule ugenini. Waarabu sio watu wazuri kwa maana ya kiushindani, kwa maana ya kiushindani
Wakitaka jambo lao.
Au mlipigwa haram ball kidogo.
wakitaka jambo lao. Kwa hiyo mimi katika niwe mkweli, nilivyosikia Simba mechi ya ugenini wanaenda kucheza Misri na taarifa ambazo nimezipata walifikia tulikofikia. Kwanza sikuwa na shaka walikofikia kwamba kuna usalama wa kutosha, lakini tayari nilishaona kuna namna ambayo watapoteza mechi hiyo kwa sababu ya kuanzia nje ya uwanja.
Ndio. Kwa nini? Kuanzia nje ya uwanja? Kivipi?
Kuna figisu nyingi. Mpira huu ndugu yangu, mpira una mambo mengi sana.
Kitu gani ambacho mlikutana nacho ambacho hakikuwa cha kawaida kiliwarudisha nyuma?
Unajua hapa ni Tabata, sawa. Ukitaka kwenda Ubungo unaenda hivi tu, unafika Ubungo.
Yeah.
Lakini kule kuanzia ambapo wenyeji wenu ambao wanawapokea, watu ambao wamefika hotelini, watu ambao wanashughulikia logistics, ambao wanashirikiana nyinyi, wanajua kabisa ni hapa, lakini watawapeleka huku.
Watawazungusha.
Mtazungukia Tazara, mtakuja mtatokea Posta, mtatokea mtakuja kwenda Ubungo. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinaleta challenge. Lakini pia uwanjani watawasumbua kwenye maandalizi ya mwisho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna kero za hapa na pale ambazo zinasababisha timu kupata stress. Najua Simba ni wazoefu, wameshashiriki michuano ya kimataifa. Lakini nilichokiona kwa sisi tulivyoenda kule nje, nikasema kama wanafika kule na watakutana na mazingira hayo, maana yake atawatoa mchezoni. Lakini ilinishangaza Simba walipambana sana jana. Walicheza mpira mzuri, walijiamini, walikuwa na utulivu na matokeo yakatoka sare ya 1-1, wakaondolewa kikanuni. Ni kazi kubwa sana wameifanya. Lakini sisi tumepata uzoefu, tumepata kujifunza. Inshallah msimu ujao na sisi tutabeba mapipa yetu hapa, tutaenda nayo huko, masufuria yetu tutabeba tena nayo huko. Tutakuwa tayari tumeshajua ramani, tunaendaje uwanjani, tumeshapajua uwanjani, tutaenda kufanya vizuri kama tutaenda Misri inshallah.
Sasa ndugu yako ambaye mlikimbizana naye mbio ndefu msimu uliopita, vipi msimu huu? Naona kama anakuacha sasa.
Nani?
Azam.
Ndugu yako ambaye msimu uliopita mlikimbizana mbio ndefu.
Azam ni ile ile bana. Azam ni ile ile, hatuna shaka naye. Tunajua sasa hivi ametengeneza timu vizuri. Kwanza tunawapongeza. Mimi juzi nilikuwa niko na kina Hashim pale uwanjani. Nikasema safari hii imeimarisha timu. Ukiangalia eneo la viungo, Azam wana viungo bora sana sasa hivi.
Kama
Azam wako vizuri. Lakini tutashindana nao, tutashindana nao sana sana.
Mtashindana nao. Kwa hiyo nyie mmeshakubali kwamba mmeshakubali kwa
na washachukua tayari points kwenu. Washachukua points kwao tayari.
Azam kwani msimu uliopita silikuwa hivyo hivyo? Walishinda kwao, tukashinda kwetu.
Hussein, kwa hiyo nyie mshakubali kwamba mnaanza kwanza kupambana nao wao kabla hamjaingia kwa wao wawili.
Sisi malengo yetu ni kumaliza kwenye top 3.
Top 3.
Top 3, yes, top 3 msimu huu.
So top 4.
Top 3 tumetoka kwenye top 4.
Okay.
Tulikuwa tunataka ubingwa lakini sasa tukaa kama tumejichongea.
Watu wakajua
Watu wakapiga mule mule wakashindilia.
Kwa hiyo mbio za ubingwa tayari.
Kwa hiyo mbio za ubingwa kidogo zipo lakini confidence yake kidogo imeshuka kidogo.
ni ideal.
Lakini tutapambana mpaka mwisho. Ila top 3 tunaitaka.
Sawa.
Kwa hiyo Azam hapo bado
Ukiwatangazia watu kwa
Sawa.
bato ya Singida na Azam bado
ubingwa.
Sawa.
ipo. Yes.
Nashukuru sana Hussein Masanza. Bila shaka unaijua Azam TV Max.
Oh yes, naijua. Mimi ni mtumiaji wa Azam na ninayo hapa kwenye simu yangu, yes.
Unaitumia? Unaitumia?
Juzi bwana nilikuwa nataka kuangalia mechi ya Azam TV Max. Ikawa inaniambia sijui hujalipia, na wakati nishalipia na kifurushi kinaonyesha kwenye TV. Nikasema shida ni bahati nzuri mimi hapa nina watu wengi marafiki zangu hapa ofisini, nikapiga simu, piga simu jamaa akaniambia nenda hapo hapo, nenda kabonyeza refresh kile vimishale.
Dakika chache tu.
Baada ya kubonyeza vimishale mambo yakawa vizuri, kwa sababu ukiachana na mimi kutumia Azam TV Max, system yetu umeona wakina Bruno Gomes kutoka Brazil wana familia ambayo wanataka kuangalia mechi kila tunapocheza Brazil.
Brazil hiyo.
Wachezaji kutoka Togo kina Maruf Shakei wana familia kila tunapocheza wanataka kuona. Kwa hiyo hao wachezaji wetu wa kimataifa wote familia zao zote kila tunapocheza mechi huwa wanaangalia mechi kupitia Azam TV Max.
Okay.
Kwa hiyo naijua vizuri. Yaani mimi nalazimika kuijua vizuri ili kuwarahisishia, kuwasaidia wao waweze kupana.
Kuwasaidia ndugu zao.
Na hawajawahi kulalamika. Kila siku ya mechi nahakikisha mpaka saa 3 saa 4 asubuhi kila kitu kimekaa vizuri, mambo yanaenda. Kwa hiyo niwapongeze Azam kwa application nzuri, application ambayo haina sinasi.
Tumepata room nyingine.
Yeah, sana.
Imekaa vizuri. Kwa hiyo mimi ni mdau, naijua vizuri, yani naijua vizuri sana.
Nashukuru sana Hussein Masanza, nashukuru pia timu nzima ya Azam TV Max. Mmesikia jinsi ambavyo kazi yenu inafanyika huko mpaka nchini Togo, nchini Brazil, ambapo wachezaji wa Singida Big Stars ambao wanatumikia ligi kuu ya NBC, pindi ambapo familia zao zinahitaji kutazama mechi ambazo wanazicheza, kwa mfano mchezo wa Ijumaa Yanga dhidi ya Singida Big Stars, basi Hussein Masanza mpaka kufikia saa 4 atahakikisha kila familia ya mchezaji ambaye anataka kutazama mchezo huo, kama ni Brazil, kama ni Togo, kama ni Nigeria, kama ni kokote kule ambapo wachezaji wao wanapatikana, basi wanaweza kufuatilia kupitia Azam TV Max.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.